Taarifa kwa wapenzi wa burudani wa mziki wa Singeli kutoka kwa Msaga Sumu, ambaye bila shaka nafikiri huyu ndo muasisi mkubwa na King of Singeli, basi hakuna kama Msaga Sumu. Tuliweza kupokea taarifa mara baada ya kukimbizwa hospitali ya Moi na akiweza kutolewa katika hospitali ya wilaya katika maeneo Tunduru, huku akiweza kupata ajali ambayo iliweza pia kuhatarisha baadhi ya sehemu la eneo kwenye uso wake, lakini pia na maeneo ya mbavu. Hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba yupo katika uchunguzi zaidi wa madaktari na chini ya uangalizi wa madaktari, na yote ilikuwa ni katika harakati za kupambana na kuendelea kuonyesha upendo wa dhati katika Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Ruvuma, lakini pia katika sehemu ambayo kila mmoja alikuwa anaona kabisa kwamba ni swala ambalo pengine la kuendelea kumwombea, na tunaendelea kumpa nafasi ya kumwombea Msaga Sumu King of Singeli, ambapo taarifa yake iliweza kutolewa rasmi kabisa na tumeweza kuipata. Na pia ni kuweke sawa kwa msikilizaji na mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Hatuboy Media. Kulikuwa na taarifa kwa baadhi ya vyombo vya habari vikiwa vinasambaza kwamba Msaga Sumu amefariki dunia, lakini kufahamisha na nikupe taarifa ya ukweli na uhakika ni kwamba amepata ajali lakini hajafariki. Lakini kwa taarifa ambayo kama uliweza kusikiliza na katika baadhi ya vyombo vya habari vingine ni kwamba ni kweli amepata ajali katika harakati za kupambana na yote. Nafikiri kila mtu anaelewa kabisa kwamba kila mmoja, hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo ni swala ambalo aliweza kumtokea kweli, amepata ajali na aliweza kuumia maeneo ya kichwani lakini pia na maeneo ya mbavu, lakini mpaka sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya Moi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na aweze kurejea katika hali yake ile ile ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, lakini taarifa ambayo tuko nayo na tunaiweka sawa ili mradi pia tusitengeneze taharuki kwa baadhi ya watazamaji wetu. Cha msingi endelea kuwa nasi katika channel pendwa ya Hatuboy Media.